Tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR, na leo niko kwenye banda la ushirikiano wa mifuko ya hifadhi za jamii ya NSSF na PSSSF ndani ya viwanja hivi ambavyo wana banda la pamoja.
NSSF tuko kwenye banda la mashirikiano kati ya sisi NSSF pamoja na PSSSF. Wanachama, wadau na wananchi wanaendelea kupata huduma mbalimbali. Leo hii tutaweza kuwasikia viongozi mbalimbali wakiweza kuelezea jinsi ambavyo NSSF imeweza kupata mafanikio makubwa. Lakini pia vile vile leo tutaongozwa na mwakilishi wa mkurugenzi mkuu, meneja wa huduma kwa wanachama, Bwana Robert Kadege. Tutamsikia akiweza kuelezea huduma mbalimbali za mfuko wa hifadhi ya jamii, ambapo NSSF tunaangalia sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi. Lakini pia vile vile huduma ambazo zinafanyika katika maofisi zetu mbalimbali ambazo ziko Tanzania bara zinapatikana hapa kwenye banda la NSSF ambalo tuko na mashirikiano na mfuko wa PSSSF. Kama tunavyojua, mahali ni pazuri ndugu wanapokaa pamoja. Tuko hapa kwa pamoja tukitoa huduma ya hifadhi ya jamii. Karibu sana we mwananchi uweze kupata huduma ya hifadhi ya jamii ili wote kwa pamoja tuweze kujenga maisha yetu ya sasa na baadaye. Karibu tukuhudumie.
Kiukweli mahali ni pazuri ndugu wanapokaa. Hawa NSSF na PSSSF ni ndugu na wanakaa mahali pamoja. Hebu tuingie hapo ndani muweze kuona. Ukiingia tu ndani ya banda lao unapokelewa na mabango. Bango la NSSF linakuambia jenga maisha na NSSF. Wapenzi watazamaji, mkiingia ni moja ya mabanda makubwa kabisa. Upande huu unaweza ukaona karibu NSSF, karibu tukuhudumie, watu wa mapokezi wote wawili. Upande mmoja ni NSSF, upande wa pili ni PSSSF. Tukianzia upande wa NSSF, kikosi kazi kikubwa kidogo, wako watu mbalimbali na kwa kweli mna sura za smile. Dada Mary, hebu tueleze kidogo hapa idara ya reception, watu wakija mnawaambia nini haswa?
Karibuni sana katika banda letu la NSSF. Banda letu la NSSF tunahudumia wanachama wetu pamoja wale waliojiunga NSSF na wale ambao pia bado sio wanachama wa NSSF. Tunawakaribisha wote kwa ujumla kunufaika na bidhaa zetu za NSSF. Kwa mbali na utoaji wa huduma za mafao kwa wanachama, uandikishaji, kukusanya michango, pia tuna huduma mbalimbali. Tumejikita pia katika uwekezaji, na moja ya uwekezaji ambao tulionao ni uwekezaji wa nyumba pamoja na viwanja.
Asante sana, naitwa Flora Nduta nikiwa mfanyakazi wa NSSF na tunatoa huduma mbalimbali hapa kwa ajili ya kupokea wanachama wetu na kuwapa elimu mbalimbali. Kama unavyoona tunapokea si chini ya wanachama 130 mpaka 50 kwa siku, na wote wanaoingia katika banda letu wanapata huduma mbalimbali kwa vitengo vyote. Tuna kitengo cha PR, kitengo cha uwekezaji, kitengo cha TEHAMA, kitengo cha sekta isiyo rasmi. Wote tunawakaribisha, lakini bila kuwasahau wastaafu wetu ambao pia tunawapa huduma zote pamoja na kuangalia michango yao. Na kama unavyoona tuko na wenzetu, kwa hiyo wanapata huduma. Kama yuko NSSF anapata huduma yake vizuri, kama hajamaliza au alianzia PSSF pia anapata huduma. Tuko pamoja kama banda la ushirikiano tukiwahudumia watu wa sekta zote. Kila anayeingia ndani hajajuta, kwani amepata huduma na anaridhika, anatoa comment excellent, vizuri sana, na wote tunaendelea kuwajali. Karibu hata wewe Pascal.
Kwa majina naitwa Lydia Ignas Kimario. Napenda kuwakaribisha wanachama wote katika banda letu la NSSF ili kujipatia elimu ya huduma tunayoitoa kuhusiana na mafao. Mafao ambayo tunayatoa ni mafao ya kustaafu, mafao ya ulemavu na mafao ya urithi. Pia tunatoa mafao ya muda mfupi kama mafao ya uzazi kwa kina mama, msaada wa mazishi. Katika mafao tunayoyatoa ambayo ni mafao ya kustaafu, pia tunatoa elimu ya jinsi gani tunaweza kukokotoa mafao kwa wastaafu wetu kutokana na kikokotoo kipya, na elimu kwa wanachama ambao pia wamechangia katika mifuko miwili ni jinsi gani ambao watalipwa wakati watakapotoka katika ajira.
Kwa majina naitwa Sara Mazengo, tunawakaribisha kwenye maonyesho ya Sabasaba ya 47. Hapa tunafanya uandikishaji wa wanachama wapya pamoja na waajiri wapya. Na hii ni fursa ya wanachama wale wanaoandikishwa kwenye banda hili kupewa kadi zao hapa hapa on the spot bila kwenda kwenye ofisi zetu. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Thomas Kapinga, mimi ni afisa miliki kutoka NSSF makao makuu, na katika uwekezaji wetu tumedili na uwekezaji wa nyumba pamoja na viwanja.
Na katika viwanja tuna miradi ya Kiluvya na Visiga, ambapo Kiluvya viwanja kwa square mita tunauza shilingi 15,000 na Visiga tunauza shilingi 7,500. Na ulipaji, namna ya malipo ni kwamba kwa unalipa 30% kama down payment, kisha baada ya hapo unalipa kwa muda wa mwaka mmoja na nusu uwe kumaliza 70% iliyobakia. Na so far pia tuna miradi ya viwanja Kijichi, Toangoma, ambapo bado haijatangazwa rasmi, lakini inakuja katika soko. Hivyo watu ambao wanataka viwanja vya Kijichi na Toangoma wanaweza kaandika barua na kwenda ofisini makao makuu. Pia tuna miradi ya nyumba ambapo ipo Kijichi, Dungu na Toangoma, ambapo kwenye nyumba hizi unatanguliza down payment 10% bei ya nyumba, kisha baada hapo unalipia installment kwa miezi 180 kwa maana ya miaka 15. Na mtu ambaye anaweza kununua nyumba hizi ni mtu yoyote ambaye ni Mtanzania, na haijalishi kama ni mwanachama wa NSSF au sio NSSF, ni kwa mtu yoyote ambaye anaweza kununua nyumba hizi na kuzilipia katika kipindi kinachotakiwa.
Naitwa Ibrahim Iyombe, afisa matekelezo mwandamizi kutoka NSSF. Tuko hapa katika banda letu la NSSF kwa ajili ya kutoa huduma kwa wateja wetu wote, I mean mwajiri na mwajiriwa. Na katika kitengo chetu hiki sisi kazi yetu moja tu, kuwapa elimu wateja wetu kuhusiana na mifumo mbalimbali ya online. Kwa kuwa NSSF kwa sasa inaendelea kuboresha huduma kwa wateja, imeanzisha mifumo mbalimbali ya kimtandao ambayo yanamwezesha mwajiri kuweza kupata taarifa zake zote zinazohusiana NSSF hapa katika banda letu au akiwa katika kidigitali. Hivyo katika dawati letu hili tunachokifanya ni kuwaelekeza wanachama wetu namna gani ya kujiunga na kuweza kupata taarifa zao zote zinazohusiana NSSF kwa njia ya kimtandao.
Kwenye banda ya NSSF kuna idara ya TEHAMA, kuna idara ya uwekezaji na kuna zile plots for sale ambazo wanaziuza, wana WhatsApp pia na wana huduma za SMS. Kwa kweli kwa upande wa huduma mambo ni mazuri sana. Tuna kaimu mkurugenzi atatutambulisha, alafu utatuambia hapa mlikuwa mnafanya nini. Naona kama unamkabidhi kitu
Kwa jina naitwa Robert Cosmas Kadege, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Kama mnavyofahamu, tunaendelea kushiriki maonesho haya ya 47 kwenye viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere hapa Sabasaba, na moja ya huduma ambazo tunatoa ni kusajili wanachama, na tukio ambalo limetoka kufanyika hivi punde nilikuwa nikimkabidhi mwanachama wetu kadi yake ya wanachama baada ya zoezi la usajili kufanyika hapa hapa kwenye maonesho haya. Kwa hiyo kama nilivyosema ni kwamba hapa sisi tupo ni ofisi. Huduma zote ambazo zinapatikana kwenye ofisi zetu pia zinapatikana kwenye maonesho haya hapa Sabasaba. Kwa hiyo tutaendelea na kutoa huduma hizi za usajili na huduma zingine, na wote ambao watasajiliwa mahala hapa watapata vitambulisho vyao hapa hapa, wala hawatalazimika kuvifuata hivyo vitambulisho kwenye ofisi zetu nyingine. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha umma, wateja wote walioko huko waweze kufika hapa na wao waweze kusajiliwa ili na wao waweze kupata mafao ambayo yanatolewa na mfuko wao wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF.
ili nyinyi wapenzi watazamaji wengine wote majumbani na nyinyi mje. Labda kwa kifupi tu hali ya mfuko ikoje, alafu na mwisho utatolea wito kwa wadau wa NSSF kuhusiana na mfuko wetu wa NSSF.
Asante sana, nashukuru sana. Kama ambavyo nimetoa maelezo hapo awali, hali ya mfuko ni nzuri sana, na mfuko kwa hiyo umeendelea kukua na umeendelea kutekeleza majukumu yake, ikiwepo majukumu makuu mojawapo ambalo ndio matarajio ya wengi ya kujiunga kwenye mfuko huu ni kupata mafao yao pindi wanapofikisha umri wa kustaafu au wanapopata majanga mbalimbali kabla ya kustaafu. Kwa hiyo mfuko umekuwa ukitoa mafao hayo bila usumbufu wote, bila kuwachelewesha. Na nipende kuhakikishia wanachama wetu kwamba mfuko uko imara na tutaendelea kulipa mafao kwa kadri mwanachama wetu atakapokuwa amepata stahili au amepata sifa ya kupata mafao hayo.
Wapenzi watazamaji, hii ni habari njema sana iliyotangazwa na kaimu mkurugenzi, hasa kwa wanachama wa mifuko hii. Mpate taarifa zenu. Information is power. Ukiwa na uhakika Umepata taarifa gani? Unakuwa na kitu kinaitwa legitimate expectation. Unajua kabisa nikistaafu nitafanya hiki na hiki na hiki, ukiwa na taarifa. Tunamalizia kwa kuzungumza na huyu ambaye amepata kitambulisho, atutambulishe jina alafu atuambie anajisikiaje kupata kitambulisho.
Mimi naitwa Dominic Revocatus Kasazi, ni mfanyabiashara na kampuni yangu ya mazao, lakini awali ya yote NSSF ni majirani zangu tu. Kwa hiyo kwa kuwa ni jirani yao, sikuwa nimejiunga kama mwanachama wa huduma kutoka NSSF. Kwa hiyo leo nimeona ujirani huu uwe wa halali, niwe mwanachama nijiunge kwa ajili ya hifadhi yangu ya ustaafu wangu. Kwa hiyo leo nimepata huduma ya kipekee sana. Nimefika ofisi ya NSSF, nimesajiliwa leo leo na kadi yangu nimepata leo leo. Kwa hiyo hakuna sijui panda gari nenda wapi foleni, huduma zote nimezipata hapa hapa na ninashukuru na niwapongeze sana. Hata kwa mkurugenzi alivyokuwa anasema kutoka kipindi Mama Samia Suluhu Hassan anachukua nchi, kuna maendeleo, kuna progression umezipata kutoka asilimia fulani kuja mpaka sasa. Lakini ni sisi wanachama ndo tunafanya wapata hayo maendeleo. Kwa hiyo nasihi na nitoe rai kwa wananchi wenzangu, wafanyabiashara, watu binafsi, sio lazima uwe mfanyakazi wa serikali. Watu binafsi, wajasiriamali, wenye makampuni waje watumie haki yao. Hii ni akiba yako leo kwa ajili ya kesho. Asante sana.
NSSF ni mfuko ambao unahudumia zaidi sekta binafsi. Ni baada ya mtakumbuka kutoa tuna mifuko mingi sana, na agizo mahususi la Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuunganisha mifuko na kutengeneza tija kwenye hii mifuko. Sasa mfuko wa NSSF ulibaki kuwa wa kuhudumia Watanzania katika sekta binafsi. Na katika sekta binafsi ni kwa waajiriwa na wasioajiriwa. Tumetengeneza skimu mbalimbali ambazo zitawagusa watu hata ambao ni wajasiriamali, machinga, bodaboda, kwa maana ya Mtanzania yoyote. Ukitaka kunufaika na NSSF unaweza kunufaika nayo. Na faida yake mojawapo ni kwamba mfuko huu unakuandalia, kama wanavyosema, unajenga maisha yako ya sasa na baadaye. Maana yake ni kwamba kwa sasa unaweza ukapata manufaa, lakini hata baadaye. Mnakumbuka sisi wote tunafanya kazi na tunapokuwa na nguvu, maana yake unakusanya na unajenga uchumi wako binafsi, wa jamii, lakini pia wa taifa. Katika nguvu ambayo umepewa kwenye kujenga uchumi, tunasahau mara nyingi kuweka akiba. Na akiba zetu ukiziweka katika mifumo ya kibenki, kidogo hakuna faida sana, kwa sababu kule kuna makato na kuna mambo mengine ya riba na kadhalika. Lakini kwenye mifuko hii utapata fedha yako, utaenda kujisajili kama mwanachama, na hii inaenda kwa waajiri, wapo wenye viwanda, makampuni binafsi, wawekezaji. Lazima mjisajili kwenye mfuko huu, na baada ya hapo tunatafuta wanachama wanasajiliwa. Na wanachama hawa wataanza kupata makato. Mwajiri atachangia kiwango cha fedha kwa mujibu wa sheria na mkataba wa ajira na mahusiano kazini, lakini pia mfanyakazi naye atachangia kwa kiwango chake. Sasa katika mchango huo unapopelekwa NSSF, unahitaji kutunzwa ule mchango, na kutunzwa kwake ni pamoja na kufanya maeneo ya uwekezaji. NSSF wamewekeza maeneo mengi kwa ukwasi mkubwa. Naambiwa hata kwenye thamani ukiangalia fedha sasa ya mfuko mzima, walikuwa chini kwenye trilioni 5, trilioni 6. Sasa mfuko una ukwasi wa zaidi ya shilingi trilioni 7.1. Na fedha hizi ni nyingi sana. Kwa kweli mwapigie makofi. Lakini fedha hizi zinaenda kuwekezwa na zinamini zili kuhamasisha kwamba uwekezaji ufanyike. Mmeona wanajenga hoteli mbalimbali za kitalii kama Mwanza pale kuna 5 star hoteli ambayo wanaijenga. Mbali na mambo mengine aliyosema, hizi zinafanya uwekezaji, lengo lake ni kulinda ile thamani ya fedha ya mwanachama. Ili fedha hii usije ukaiweka tu hapo, kuna mporomoko wa kiuchumi, kuna inflation inatokea, lakini pia kuna mabadiliko mengi ya hali ya kiuchumi. Sasa ukiweka ile fedha yako kama haitafanyiwa biashara na ikawa na thamani ile ile na wakati mwingine faida, manake unaweza ukawa unapata hasara au baadaye ukajikuta unafuata hela yako afu ukawa haipo. Kwa hiyo nihamasishe sana kwenye eneo hili la uwekezaji. Natambua NSSF mnawekeza vizuri, pia mmewekeza kwenye daraja letu la Kigamboni ambalo sasa hivi linaona, mbali na hiyo, kwa agizo la Mheshimiwa Rais amepunguza nauli na matozo kwa kuweka mfumo wa TEHAMA ambapo mtu aliposwa kulipa shilingi 80,000 sasa analipa shilingi 35,000 kwa mwezi kwa mtu ambaye anaenda na kurudi na wadaladala. Mfumo umebadilika sana. Kwa hiyo uwekezaji huu umekuwa na tija kubwa kwa taifa na unasaidia kwa sehemu kubwa sana kusaidia huduma zile ambazo pengine serikali isingeweza kuzifanya kwa haraka kama jinsi ilivyo. Lakini tumeona kuna miradi ya nyumba.
Mtu unaweza ukamiliki nyumba yako ya milioni 250 na ukatoa 10% tu ya fedha hiyo ambayo ni milioni 25, ukamiliki nyumba yenye ghorofa tatu, nyingine mbili, lakini na vyumba vinne juu na chini, na unaweza ukaanza hata kuipangisha ukiwa umelipa milioni 25. Na maeneo mengine vipo viwanja ambavyo nimeambiwa ni Kiluvya, vipo Kijichi na maeneo mengine. Kwa hiyo Watanzania mnaweza mkaona, lakini pia hata wanachama mhamasike kuona ni maeneo ambayo yanaweza yakawasaidia zaidi. Nimpongeze sana kwa kweli mkurugenzi mkuu Masha Mshomba, anafanya kazi nzuri, na kwa kweli jicho la mwewe la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan linashangaza sana, kwa sababu nikwambie hawa wakurugenzi wa mifuko hii ni watu wa aina yake. Kwa kweli wameleta mapinduzi makubwa sana kwenye mfumo wa hifadhi ya jamii, na mimi ni shuhuda pale ofisini, niliwahi kusimama kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu nikahosti wageni kutoka Kenya, walikiri mifuko yetu inafanya vizuri sana. Kwa hiyo nimpongeze Masha Mshomba kwa uwekezaji, lakini pia kwa mikakati mbalimbali ambayo ameendelea kuifanya. Mfumo wa TEHAMA pia hamko nyuma, mmefanya vizuri na wanachama sasa wanapata taarifa kupitia simu za kiganjani. Agizo sasa kwa waajiri wote nchini, iwe mamlaka za serikali, iwe ni watu binafsi, hakikisheni mnapeleka michango, iwe ya mfuko wa fidia kwa mfanyakazi, uwe ni fedha za NSSF au PSSSF, zilipwe kwa wakati, ili wastaafu hawa waliotumikia taifa kwa utumishi uliotukuka na kwa heshima kubwa katika uzee wao wasianze kunyanyaswa na taifa lao. Hatuwezi kuwa enslave wazee wetu leo, aanze kuhangaika anaenda kule afu mchango wewe hujapeleka. Tutachukua hatua kali za kisheria kwa mamlaka zote za serikali, tunaenda kuwashtaki kwa Mheshimiwa Rais wahakikishe wanalipa, kwa sababu tunawapa budget kila mwezi, na sasa tumetoka kwenye bunge la budget. Kwa nini wasiweke utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanalipa fedha za wanachama? Mtumishi wa serikali anatoka anaenda anahangaika mtaani huko, ana wajukuu, ana nini, anapata tabu, hana makazi, labda pengine anataka kumalizia nyumba yake. Sasa lazima fedha hizi zilipwe kwa wakati, na nilitoa agizo Mwanza wakati nafanya press conference, nikasema ndani ya siku 7 nipate ripoti ya waajiri wote, wawe wa serikali au binafsi, ambao hawatoi michango, na hasa wale wenye michango wanaodaiwa na mifuko kwa zaidi ya shilingi milioni 20. Ili tuanze sasa hapo na tuone, wakati mwingine tutawatangaza kwenye list of shame wale ambao hawana tabia ya kulipa. Sababu mtu ambaye halipi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, ukimfuatilia vizuri ni mkwepa kodi pia, kwa sababu pay as you earn iko kwenye mishahara. Ukimfuatilia vizuri pia huyo hawezi kuwa analipa mishahara kwa wakati. Sasa tuwajue vizuri kama ni watu wenye makampuni yao au ni watu binafsi, tujue pengine una dosari au kasoro, hata kampuni yako inawezekana una matatizo ya kikodi, tukusaidie, tukushauri ili uendane na hiyo spidi, lakini mwisho wa siku Watanzania wasiteseke. Na mwisho, kwa sababu kama naibu waziri wa anayehusika na masuala ya ajira na kazi, na wafanyakazi hawa ndio wachangiaji wakubwa wa mifuko, swala la kulipa mshahara ni la lazima. Mwalipe wafanyakazi mishahara kabla jasho lao halijakauka. Ni takwa la kidini, iwe Korani au Biblia, lakini pia sheria zetu za nchi zinataka tulipe mishahara kwa wakati.
Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika kwa namna moja ama nyingine na mambo mazuri yanayofanywa na mifuko yetu miwili hii ya NSSF na PSSSF ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba. Tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye mfululizo wa vile vipindi vya Sabasaba na PPR. Kutupata tuwasiliane kupitia 0754 270 403. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, wale wanaotangaza na mimi naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.